Wako Bwana, ukamguse kwa mikono yako.
Touch it with thy hands, O Father. Spare me not right now, but use me, Father,
Usinisaze sasa hivi, bali nitumie ewe Baba,
even for the glory of your name,
hata kwa ajili ya utukufu wa jina lako,
in ministering to every soul that is here.
katika kuhudumia kila nafsi iliye hapa.
I beseech you, Lord, open every heart here, O God, and every eye, Jesus, to see, every ear to command it to hear,
Kwa hiyo ninakusihi ewe Bwana, ufungue kila moyo hapa na kila jicho ewe Yesu, kila sikio liamurishe lisikie,
even what the Give God this opportunity
Mpe Mungu fursa hii
that He may minister to your soul.
ili aweze kunenea nafsi yako.
We have come to the hardest of times in the world,
Tumefikia nyakati gumu sana ulimwenguni
which Jesus prophesied about,
ambazo Yesu alitabiri kuzihusu,
saying in the last days,
akisema kuwa katika siku za mwisho, sifuni Mungu,
praise God, which we can confirm through many scriptures and verses of the Word of God,
ambayo tunaweza thibitisha kupitia maandiko na maneno mengi ya Mungu
that truly we have come to those days.
ya kwamba kwa kweli tumefikia nyakati hizo.
We may not have arrived in the last day,
Twaweza kuwa hatujafikia ile siku ya mwisho,
but we are already in the last days.
lakini tayari tuko katika nyakati za mwisho.
The last day only is in God's hands.
Siku ile ya mwisho iko katika mkono wa Mungu.
I don't even know. God alone knows it.
Hata mimi sijui, ni Mungu peke yake ndiye anayejua.
But that which we know, we walk according to it.
Lakini kwa yale ambayo tunayajua tunaenenda sawasawa nayo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
And we know this, that we are in the last days.
Na tunajua hili kwamba tuko katika nyakati za mwisho.
Jesus said in the last days,
Yesu akasema katika nyakati za mwisho
iniquity shall abound, and the love of many shall wax cold.
uovu utakuwa mwingi na upendo wa wengi utapoa.
Praise God.
Sifuni Mungu.
But in this church,
Lakini katika hili kanisa nina uhakika
I am certain through the fire of the Holy Ghost
kupitia kwa moto wa Roho Mtakatifu
and the power of the Word of God,
na nguvu zilizo katika neno la Mungu
that love that we have for the Lord,
kwamba upendo tulio nao kwa Mungu, amina, kamwe hautapoa,
amen, will not wax cold, because iniquity will never find its place in this church.
kwa sababu uovu hauwezi pata nafasi yake katika hii kanisa.
And if I was there, I would have said a big amen.
Na kama ningekuwepo hapo ningesema amina kubwa.
Amina.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We must ensure
Ni lazima tuhakikishe
that which we receive from the Lord,
kwamba lile tulipokea toka kwa Mungu, amina,
amen, will not be taken away from us.
hautaondolewa kwetu.
Amen.
Amina.
That which you receive today,
Ile ambayo utaipokea leo
let it not slip away from the hand.
usiruhusu iponyoke mkononi mwako.
Let it not be taken from the heart.
Usiruhusu iondolewe ndani ya moyo wako.
The devil is always looking,
Shetani siku zote anatazama, amina,
amen, to see if that word is not falling into the right ground.
aangalie kama neno hilo halijaanguka katika ardhi inayofaa.
Amen.
Amina.
Then he will come and take it away.
Basi atakuja na kuichukua.
But I believe today that this ground that is before me,
Lakini naamini leo kwamba ardhi hii iliyo mbele yangu,
amen, is the good ground that Jesus spoke about.
amina, ni ardhi ile nzuri ambayo Yesu alinena kuhusu,
That it received the seed,
ya kwamba inapokea mbegu, amina,
amen, and then the seed grows to maturity and to bearing of the fruit.
kisha hiyo mbegu inakuwa ikakomaa na kuzaa matunda.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Some 30, 60, 700 fold.
Wengine 30, wengine 60 na wengine mara 100.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
So we truly need the word of God in these last days,
Kwa hiyo kwa kweli tunahitaji neno la Mungu katika nyakati hizi za mwisho ili iweze kutushikilia
that it may hold us firm in the faith.
tuweze kuwa dhabiti katika imani.
Praise the Lord, church.
Sifuni Mungu kanisa.
I'm going to read some verses of scripture.
Nitasoma maandiko kadhaa.
Amen.
Amina.
And I want to begin from the Gospel of John,
Na nataka kutanguliza katika Injili ya Yohana
chapter 4.
sura ya 4.
Gospel of John 4.
Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 4.
You are there, say amen.
Kama umefika hapo sema amina.
We read from verses 1. And when the Lord knew how the Pharisees had heard
Kuanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu kuwa Mafarisayo wamesikia
Jesus made and baptized more disciples than John, though Jesus himself baptized not, but his disciples, he left Judea and departed again into Galilee.
ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
The places we go through, the places Jesus went through, were written down.
Sehemu tunazozienda na sehemu ambazo Yesu alienda zimeandikwa.
And the names of people and towns are mentioned in the scriptures.
Majina ya watu, majina ya miji imetajwa katika maandiko.
They count and they form part of the scripture.
Ina umuhimu na inatengeneza sehemu ya maandiko.
There's certain names appearing in the scripture in certain cities.
Baadhi ya majina na baadhi ya miji inaonekana katika maandiko.
They matter. There's a reason.
Baadhi ya majina na miji yanayoonekana kwa maandiko ina muhimu na ina sababu.
Even so,
Hata hivyo,
there was a certain place that Jesus had seen.
kuna sehemu fulani ambayo Yesu alienda,
Had seen.
alitazama,
Had seen.
alikuwa ameiona.
Yeah, praise God. And verses 4 therefore says,
Sifuni Mungu. Sura ya 4 inasema, mstari wa 4,
and he must needs go through Samaria.
naye alikuwa hana budi kupitia Samaria.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
If I get more volume, I would appreciate so that I don't get weird early.
Muongezee mhubiri volume ndio asichoke mapema.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
But there was a certain place that Jesus had seen.
Kulikuwa na sehemu fulani ambayo Yesu alikuwa ameiona,
And he needed to go through that place.
na ilikuwa hakuwa na budi kwenda sehemu hiyo, ilikuwa lazima aende apitie.
Thank you, Lord.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
There are places that the Lord has to go.
Kunazo sehemu ambazo inambidi Bwana aende,
Even in the river,
hata kwa mto.
these people here, John, his disciples, Jesus and his disciples,
Watu hawa Yohana na wanafunzi wake, Yesu na wanafunzi wake,
they never baptized in River Jordan in one place.
hawakubatiza katika mto Yordani sehemu moja tu.
Amen.
Amina.
In any other place, but in one place.
Hawakubatiza katika mto Yordani sehemu nyingine yoyote ile, bali sehemu moja tu.
And Bible says, in a place where there was much water,
Na Biblia inasema ni katika sehemu ambayo kulikuweko na maji mengi.
they chose a certain place.
Walichagua sehemu fulani.
Even when you go fishing, for those who may have tried before,
Hata ukienda kuvua samaki, kwa wale ambao umejaribu hapo awali,
you don't fish everywhere. There's a place you choose.
hauvui samaki kila pahali, kuna sehemu unachagua.
And it is okay.
Na hiyo iko sawa.
You came here today, you didn't go to another place.
Ulikuja hapa leo au kuenda sehemu nyingine kwa sababu gani?
Why? It's only you that knows the reason.
Ni wewe tu ndiye unayejua sababu.
And then maybe the Lord.
Na pia labda Bwana,
And maybe I can be notified later on.
na pia labda pia mimi nitajuzwa baadaye.
Praise God Almighty.
Msifuni Mungu mweza.
It matters to God where you are at a certain time.
Pali uko katika sehemu fulani inamjalisha Mungu sana.
You never know, Jesus could pass through that.
Haujui labda Yesu anapitia mahali hapo siku hiyo.
Huh? Thank you, Jesus.
Amina.
There was a man called Zacchaeus in the Bible.
Palikuweko na mtu jina lake Zakayo katika Biblia.
He waited in a certain place.
Alisubiria katika sehemu fulani.
He had a hint that Jesus will pass through that place that day.
Alipokea habari kuwa Yesu anaweza pitia sehemu hiyo siku hiyo.
Whoever told him, I don't know.
Aliyemwambia habari hizo sijui.
Whether he saw a vision or a dream, I don't know.
Haijalishi kama aliota ndoto na kuona ono sijui.
Whether he had a friend who was one of Jesus' disciples, I don't know.
Haijalishi kama alikuwa na rafiki ambaye mmoja wa wanafunzi wa Yesu, mimi sijui.
And it can pay to have a disciple friend.
Na inaweza lipa sana wakati uko na mwanafunzi wa Yesu aliye rafiki yako.
Iko na faida.
Yeah. Iko na faida sana wakati una mwanafunzi wa Yesu ambaye pia ni rafiki yako,
Because he will tell you where Jesus will pass through that day.
kwa sababu atakuambia pale ambapo Yesu atapitia siku hiyo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
But Jesus also knew
Lakini Yesu pia alijua
that there is a short man
ya kuwa kuna mtu mfupi
who climbed up the tree
aliyepanda mti
and is waiting for me.
na ananisubiria.
So much so that when Jesus had arrived in that place, he looked up. Kiasi kwamba.
Kiasi kwamba Yesu alipofika sehemu hiyo akatazama juu.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu.
And I will pour water on you if you sleep.
Na nitakumwagilia maji ukilala.
I have 1.5 liters
Niko na nusu lita mbili.
plus 1, 2 liters.
Tuko na lita 2 hapa mbele.
It's going to help us.
Itatusaidia.
I know it's hot,
Ninajua kuna joto,
but even when it's cold, you'll still sleep.
lakini hata kukiwa na baridi bado utalala tu.
So it doesn't matter the temperature.
Kwa hiyo hali ya anga haijalishi,
But water may help you when I become gracious.
lakini maji itakusaidia ikiwa nitakuwa na neema.
So just take a little sip of water and then you'll be okay.
Kwa hiyo kunywa maji kiasi utakuwa sawa.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus looked up when he arrived at where Zacchaeus was.
Yesu alipofika pahali ambapo Zakayo alikuweko akatazama juu.
Another time.
Wakati mwingine pia,
Say another time.
sema wakati mwingine pia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Another time,
Wakati mwingine pia
Jesus also was passing through another place.
Yesu alikuwa anapita sehemu nyingine pia.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And there was a blind man called Bartimaeus.
Na palikuwepo na mtu kipofu jina lake Bartimayo.
He got a wind of information also that Jesus will pass through that place.
Alipokea uvumi wa habari kuwa Yesu atapitia hapo.
Amen.
Amina.
And he waited, and then when, because he was blind, when he heard the noises,
Na akasubiria, maana kwa sababu alikuwa kipofu, aliposikia sauti
he asked and said, "What's happening? Who are those?"
akauliza, nini kinaendelea? Ni akina nani hao?
He was told that Jesus, the Son of David,
Akaambiwa Yesu mwana wa Daudi anapitia hapa.
is passing by. Amen.
Amina.
And he began to shout.
Akaanza kupaza sauti.
That was his opportunity to meet Jesus.
Hiyo ilikuwa fursa yake ya kupatana na Yesu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
It matters where you are.
Pahali ulipo inajalisha.
You don't know what will happen that day
Haujui ni nini kitafanyika siku hiyo
when the Lord Jesus shall come.
wakati Bwana Yesu atakapokuja.
Amen.
Amina.
By his word.
Kupitia kwa neno lake.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Therefore, you should pray to be at the right time every time.
Kwa hiyo unafaa uombe kuwa uwepo katika sehemu inayofaa kila wakati.
Right place. I hope you are at the right time, at the right place today.
Natumai uko katika sehemu na wakati unaofaa siku ya leo.
Sometimes you may not know.
Wakati mwingine anaweza kosa kujua.
Praise God.
Sifuni Mungu.
But when things begin to happen,
Lakini wakati vitu vinaanza kufanyika,
you appreciate and say, I thank God, amen, that I was here.
unakuwa na shukrani na kusema namshukuru Mungu maana nilikuwepo hapa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody praise the Lord.
Na mtu amsifu Bwana.
So Jesus Christ,
Kwa hivyo Yesu Kristo
though he was going to Galilee,
hata ingawa alikuwa anaelekea Galilaya,
he said, I must go through Samaria.
akasema inanibidi nipitie Samaria.
Something must need happen in Samaria.
Lazima kuna kitu kinafaa kifanyike kule Samaria.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God's eyes were upon Samaria.
Macho ya Mungu yalikuwa juu ya Samaria.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
God had seen that something should happen down there in Samaria.
Mungu alikuwa ameona kuwa kuna kitu kinafaa kifanyike kule chini Samaria.
And there Jesus Christ passed through Samaria.
Na hapo sasa Yesu Kristo akapitia Samaria.
Now in verse 5, we can read through together.
Katika mstari wa 5 tunaweza soma sote pamoja.
Then comes he to a city of Samaria, which is called Sychar, near to the parcel of ground that Jacob gave to his son Joseph.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Now Jacob's well was there.
Na hapo palikuwepo kisima cha Yakobo.
Jesus, therefore, being wearied with his journey, sat thus on the well, and it was about the sixth hour.
Na basi Yesu kwa sababu alikuwa amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
There comes a woman of Samaria to draw water.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Jesus said to her, "Give me to drink."
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe,
For his disciples were gone away unto the city to buy meat.
kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Then said the woman of Samaria unto him, How is it that you, being a Jew, ask drink of one of me, which I am a woman of Samaria? For the Jews have no dealings with the Samaritans.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi katika maji kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Then Jesus answered and said unto her, If you knew the gift of God,
Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu,
and who it is that says to you, Give me to drink,
naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe,
you would have asked of him, and he would have given you living water.
ungelimuomba yeye na angalikupa maji yaliyo hai.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Jesus answered and said, If you knew
Yesu alijibu akamwambia, kama ungalijua
the gift of God,
karama ya Mungu ungeomba.
you'd have asked. Amen.
Amina.
Him, and he would have given you living water.
Ungemuomba yeye na angekupa maji yaliyo hai.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And the woman said to him, Sir, you have nothing to draw with, and the well is deep. From whence then will you, has you that living water?
Yule mwanamke akamwambia Bwana, huna kitu cha kuteka maji na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Are you greater than our father Jacob, which gave us the well and drank thereof himself and his children and his cattle?
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupea kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe na wanyama wake?
If I was Jesus, I would have said, yes, I'm greater.
Kama ningekuwa Yesu ningesema ndiyo, mimi ni mkubwa kumliko.
Oh, you don't like that.
Hampendi hiyo.
You don't want to be greater than your Jacob, your father?
Hamtaki kuwa mkubwa kuliko Yakobo baba yenu?
Praise God.
Sifuni Mungu.
There was no understanding there.
Hakukuwepo na ufahamu hapo.
This woman had not arrived at what Jesus was speaking about.
Huyu mwanamke hakuwa amefikiria kile ambacho Yesu alikuwa ananena kuhusu.
Praise the Lord. Now Jesus answered and said, verse 13,
Yesu akajibu akasema katika mstari wa 13.
Whosoever drinks of this water shall thirst again.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena.
Did you hear that?
Umesikia hiyo?
Did you hear that?
Je, umesikia hiyo?
He said, whosoever drinks of this water shall thirst again.
Akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena.
But now there is a but there in 14.
Katika mstari wa 14 kuna walakini, kuna lakini hapo.
When you read the scriptures and you find this word, but,
Ukisoma maandiko kisha upate hili neno lakini,
that is English though, but you should also, in the realm of the word of God, you should be keen.
hiyo ni Kiswahili, lakini katika ulimwengu wa neno la Mungu unafaa kuwa makini pia.
Yeah. But
Walakini
whosoever drinks of the water that I shall give him shall never thirst.
yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu tena.
Shall do what?
Hatafanya nini?
Never. The word is
Neno ni kamwe hataona.
shall never,
Kamwe hataona kiu tena.
shall never.
Kamwe hataona.
Okay, thank you, Jesus.
But
Bali
the water that I shall give him
yale maji nitakayompa
shall be in him a well of water
yatakuwa ndani yake,
springing up into everlasting life.
bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
The dimension has changed here now.
Mwelekeo umebadilika sasa.
This word now got to this woman.
Neno hili sasa lilimfikia huyu mwanamke,
And now she says, "Sir, give me this water that I thirst not, neither come here to draw."
na sasa anasema, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa tena kuteka.
But she's still mixing up with this other water.
Lakini bado anachanganya na haya maji mengine.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu mweza.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We got to have something.
Tunafaa kuwepo na kitu, asante Bwana,
Thank you, Lord. That is going to stay.
ambayo itadumu.
Praise God.
Sifuni Mungu,
That will not come to an end.
ambayo haitafikia mwisho.
Praise God, somebody.
Na mtu amsifu Mungu.
We got to receive something
Tunafaa kupokea kitu
that will keep us
ambayo itatutunza
staying in that lane
tubakie katika hayo mapito,
and never, never think of something else.
na kamwe tusiwahi fikiria jambo lingine.
Praise the Lord Jesus.
Na mtu amsifu Bwana Yesu.
Praise his holy name.
Sifuni jina lake takatifu.
Jesus saw a woman in Samaria.
Yesu alimwona mwanamke kule Samaria.
Did Jesus see you today?
Je, Yesu amekuona leo?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And Jesus desired to change the life of this woman
Na Yesu akatamani kubadili maisha ya huyo mwanamke kabisa, kubadilisha kabisa.
completely. Completely. Amen.
Amina.
Before Jesus said anything else, he is telling this woman, go call thy husband.
Kabla Yesu kusema neno lingine, anamwambia huyu mwanamke, nenda ukamwite mumeo,
Because that is where the problem has been.
kwa sababu huko ndiko shida imekuwepo.
This woman has had husbands,
Huyu mwanamke amekuwa na waume wala si waume.
but not husbands. This woman has desired something,
Huyu mwanamke ametamani kitu lakini kamwe hajawahi kuipata.
but has never gotten it. Praise the Lord.
Na mtu amsifu Bwana.
She has desired a life fulfilling.
Ametamani maisha iliyotimia.
Amen.
Amina.
A life that is stable. Praise God.
Maisha ambayo ni nzuri.
Amen.
Amina.
A life that is determined.
Maisha ambayo ina malengo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
A life that has a future,
Maisha ambayo ina siku za usoni,
but she had never found.
lakini kamwe hakuwahi pata.
Before Jesus went to Galilee, he saw this woman.
Kabla Yesu kuelekea Galilaya, alimwona huyu mwanamke.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus knew the desires you had before.
Yesu alijua matamanio uliyokuwa nayo hapo awali,
What you really desired.
kile ambacho kabisa ulitamani.
Amen.
Amina.
And you wanted concerning your own life.
Na uliyataka yawe juu ya maisha yako,
And what you wanted concerning your own life.
na yale ambayo uliyataka kuhusu maisha yako,
The level of stability you want.
hali ya uthabiti ambayo ulitaka.
Praise God.
Amina.
The abundance of life.
Wingi, utele wa maisha.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Na mtu amsifu Mungu.
Even to have a strong faith.
Hata kuwa na imani yenye nguvu, kuwa mtu mwenye nguvu.
To be a powerful man. Amen.
Amina.
Blessed person.
Mtu aliyebarikiwa, yule ambaye amejawa na imani.
One full of faith. Praise the Lord.
Na mtu amsifu Bwana,
Not someone with doubts.
wala si yule aliye na mashaka.
Hallelujah.
Sifuni Mungu.
Not one being tossed to and fro, by point to point.
Wala si yule anayesukumwa huku na kule, sehemu moja hadi nyingine.
Not one who cannot see his future.
Sio yule ambaye hawezi kuona siku zake za usoni.
One that cannot settle and say, this is what I need.
Sio yule ambaye anaweza tulia na kusema hii ndio ninayohitaji.
Praise The Lord.
Sifuni Bwana.
Jesus saw this woman.
Yesu alimuona huyu mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus saw this woman.
Yesu alimuona huyu mwanamke na akamwambia leo hii, haleluya,
And he said, today, hallelujah, I will change the course of one.
nitabadili mkondo wa fulani.
Praise God Almighty.
Msifuni Mungu muweza.
I see one confused,
Ninamuona mmoja amechanganyikiwa, hajatulia, hana furaha,
unstable, unhappy, without proper direction.
asiye na mielekeo mizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Who does not even know where to go and what to do.
Ambaye hajui cha kufanya wala pa kuenda.
Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus was determined.
Na Yesu akawa na malengo, akasema na leo ni siku ya wokovu.
He said, today is the day of salvation. Hallelujah.
Haleluya.
I will change the course of this woman.
Nitabadili mkondo wa huyu mwanamke, na kutoka leo kwenda mbele, sifuni Mungu.
And from today onwards, praise God. Hallelujah.
Haleluya.
She's going to be different.
Atakuwa tofauti kabisa.
There has to be such a time for everyone.
Ni lazima kuwepo na wakati kama huo kwa ajili ya kila mtu.
Oh yes, thank you, Jesus.
Ndiyo, asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Such a time must come for everyone.
Wakati kama huo ni lazima ije kwa kila mmoja,
Where God will not again pass.
pahali ambapo Mungu hatapita tena.
Amen.
Amina.
Where your life should change
Pahali ambapo maisha yako yafaa badilike na iwe na mkondo mzuri.
and have a good course. Praise God.
Sifuni Mungu.
A course clear.
Mwelekeo ambao unaonekana vizuri.
Praise God.
Sifuni Mungu.
That is not unstable no more.
Ambayo haina udhabiti tena.
Amen.
Amina. Ambayo haiyumbiyumbi tena.
I am listening. I'm very keen. Very careful. Praise God.
Amina.
Message has to reach home.
Maisha ambayo haiyumbiyumbi tena.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
There has to come a time like that for everyone.
Ni lazima ifikie wakati kama huo kwa ajili ya kila mtu.
There is a lot of instability everywhere.
Kuna hali ya kuyumbayumba kila mahali.
Sometimes at home, at work, sometimes even with the government.
Wakati mwingine nyumbani,
Charges.
wakati mwingine hata ndani ya makanisa.
Praise. Don't think too much, you are good. Praise God.
Asante.
There has to be a straight course.
Lazima kuwepo na mstari nyoofu.
Hallelujah.
Amina.
That you can stand and walk in it.
Ambao unaweza simama na kuenenda juu yake.
Amen.
Amina.
You got to arrive at a place
Ni lazima ufikie mahali
that if you look back, you can say, oh yes, I was unstable then.
ambao ukitazama nyuma unaweza sema ndiyo, nilikuwa na yumba yumba hapo awali, sikuwa na uhakika wa mambo nyakati hizo, ndiyo hapakuwepo na maisha kule nyuma, lakini sasa vitu viko tofauti.
I was uncertain of things then. Yes, there was no life back then. But now, things are different. I know where I am going.
Ninajua pahali ninapoenda,
I know my Redeemer.
ninajua mkombozi wangu, ninajua ninakoelekea.
I know where I am headed to. Praise God.
Sifuni Mungu, msifuni Bwana Yesu.
Praise the Lord Jesus. Life of the flesh and blood
Maisha ya mwili na damu
can really put you in disarray.
inaweza kukuweka katika hali ya kuchanganyika.
Amen.
Amina.
But when Jesus comes,
Lakini wakati Yesu anapofika,
hallelujah.
haleluya,
When the Lord comes,
wakati Bwana anapofika,
when the Lord had seen you,
wakati Bwana alipokuwa amekuona kisha akaja, inabadilika, vitu havisalii vile vile tena.
and then he comes, it changes. Things don't remain the same. Praise God Almighty.
Sifuni Mungu muweza.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
And I am telling you, this must happen to everyone.
Na nawaambieni hili lazima lifanyike kwa kila mmoja.
It may delay for some.
Inaweza kukawia kidogo kwa wengine.
So if you are already stable, full of life, and know where to go, what to do at what time, be patient with those that are following you.
Kwa hivyo kama umekwisha kuwa thabiti, unajua cha kufanya kila wakati, wavumilie wale ambao hawajafika.
Sometimes Jesus can even walk alone to somebody
Wakati mwingine Yesu anaweza kuenda peke yake kumwendea mtu,
because the presence of some
kwa sababu uwepo wa wengine
may affect the delivery of the message.
inaweza kudhuru kule kupeana kwa huo ujumbe.
And that's why some people are missing today
Na ndio maana watu wengine hawapo leo kwa sababu nzuri.
for a good reason.
And there's no amen for that, it's all right.
Hakuna amina kwa hiyo, basi ni sawa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Did you hear I said it matters where you are at a certain time?
Je, ulisikia nikisema kuwa pahali ulipo kwa wakati fulani inajalisha?
Even if Jesus was going to Galilee, he had to pass through Samaria. Why?
Hata ingawa Yesu alikuwa anaenda Galilaya, ni kwa nini ilimbidi apitie Samaria?
There was a woman there.
Kulikuwepo na mwanamke hapo.
There was a certain work that he had to do there.
Kulikuwepo na kazi fulani ilimbidi afanye hapo.
And the disciples had to be sent to the city to buy something.
Na ilibidi wanafunzi watumwe kule mjini wanunue kitu.
So that when Jesus is preaching to a woman alone in the well,
Ili wakati Yesu anamhubiria mwanamke wakiwa peke yao kisimani,
for your information, men and women used to meet around the well.
kwa habari zako ni kwamba wanaume na wanawake walikuwa wanapatana karibu na kisima.
These guys are pretending as if they don't know.
Wanajifanya ni kama hawajui.
And be it that I'm even speaking also scripturally.
Hata hivyo nitakuwa ninanena, hata ingawa nanena kimaandiko.
Hata ingawa, if you don't believe your own life, I can even just show you from the scriptures.
Hata usipoamini maisha yako mwenyewe, tuonyesha kwa maandiko.
But I'm sure some of you were going down to fetch water, and in between the home, and something must have happened.
Na niko na uhakika baadhi yenu mlikuwa mnaenda mtoni kuteka maji, na katikati ya nyumbani na mtoni kitu fulani ikafanyika hapo.
Oh yes.
Ndio.
That was a good place, by the way, to go and look for wives.
Hiyo ilikuwa ni sehemu nzuri ya kwenda kutafuta wake.
For good homes,
Kwa nyumba nzuri,
the damsels will be sent to go and fetch water in the well.
wasichana wangetumwa kwenda kuchota maji kisimani.
So men would be somewhere waiting to see
Hivyo wanaume wangekuwa mahali wakisubiria kuona.
and call. They still don't believe me.
Bado hawaamini.
Okay, fine. Let me give you an example.
Sawa, acha niwapatie mfano.
There was a certain damsel called Rebecca.
Kulikuwa na msichana fulani aliitwa Rebeka.
I got you now.
Nimekupata sasa.
You might now believe me. Praise God.
Unaweza niamini sasa.
And Abraham had sent a certain servant of his to go and get a wife for the son, Isaac.
Abrahamu alikuwa amemtuma mmoja wa wafanyikazi wake aende akamtafutie kijana wake Isaka mke.
But look, this servant was mature and wise.
Lakini tazama, huyu mtumishi alikuwa amekomaa tena mwenye hekima.
Do you know where he went to wait?
Unajua alienda kusubiria wapi?
Where the well was.
Pahali ambapo kulikuwepo na kisima.
And suddenly, the damsel came.
Na kwa ghafla msichana akakuja.
Beautiful young lady called Rebecca.
Binti mrembo jina lake Rebeka.
Okay, let's not go there now. Now you believe me?
Sasa mnaniamini? Wacha tusiende.
Now you are awake. You want to hear what happened. I was telling you and giving you a hint, you were refusing.
Mmeamka.
Now you are there.
Nilikuwa nawapa habari mnakataa, lakini sasa mmefika.
Back to the woman of Samaria.
Rudi kwa yule mwanamke wa Samaria.
Turudi wote.
Turudi kwa yule mwanamke wa Samaria.
Jesus did not have intentions like those ones.
Yesu hakuwa na makusudi kama hayo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
But he had the intentions to save that woman.
Bali alikuwa na makusudi ya kumuokoa huyo mwanamke.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Jesus had no interest in the well, that well there, neither that water there.
Yesu hakuwa amevutiwa na hiyo kisima wala hayo maji.
But Jesus had seen the heart of that woman
Lakini Yesu alikuwa ameona moyo wa huyo mwanamke
and how she had suffered from doing these things she was doing.
na jinsi alivyokuwa ameteseka kufanya vitu ambavyo alikuwa anafanya.
By the time had come to change the course of her life.
Lakini wakati ulikuwa umefika wa kubadilisha mkondo wa maisha yake.
And Jesus came there.
Na Yesu akaja hapo.
When the time for your salvation has come,
Wakati wa wokovu wako ukifika,
it doesn't matter the things happening around the time that the Lord will come, that place.
vitu vinavyofanyika kwa wakati huu ambao Bwana atakuja mahali hapo havitajalisha.
Amen.
Amina.
God is already seeing the heart.
Mungu tayari anaona moyo.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And the life of this woman changed from that day.
Na maisha ya huyu mwanamke Alibadilika tokea siku hiyo,
And she desired now to receive this water.
na akatamani sasa kupokea hayo maji.
Jesus told her, if I give you this water, and if you drink of this water,
Yesu akamwambia, nikikupea haya maji na ukikunywa haya maji hautaona kiu tena, maisha yako yatabadilika.
you will not thirst again. Your life will change. You know, thirst,
Mwanzo
thirst,
kiu,
amen, keep bringing you back to where you can get water.
amina, kila wakati inakuregesha pale ambapo utapata maji.
Thirst is powerful.
Kiu ina nguvu sana,
It drives people.
inawaendesha watu, inawasogeza watu.
And that's why these people selling Sprite, they are preaching, saying, obey your thirst.
Na ndio maana hawa watu ambao wanauza Sprite wanahubiri wakisema tii kiu yako,
Because by that thirst you can get some money and buy Sprite to quench your thirst.
maana kupitia kwa hiyo kiu unaweza toa pesa ukanunue Sprite uweze kukata kiu yako.
Praise the Lord.
Msifuni Mungu, msifuni Bwana Yesu.
Praise the Lord Jesus. Do you have something that you keep going to do
Je, kuna kitu ambayo kila wakati unarudi kuifanya
and it is not right?
na si kitu kizuri?
Praise God.
Msifuni Mungu.
Do you feel unsatisfied?
Je, unahisi kuwa hujatosheka?
And you go back to do something thinking it satisfies you, but it doesn't.
Kisha unarudi kufanya kitu fulani ukidhania kuwa itakutosheleza wala haikutoshelezi?
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Have you found yourself in such a state?
Je, umejipata katika hali kama hiyo?
That is common
Hiyo ni kawaida
among the people of the world and the denominations and even some of you.
miongoni mwa watu wa ulimwengu na madhehebu na hata baadhi yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
You keep going back to doing something
Kila wakati unarudi kufanya kitu ambaye hakifai kwa sababu haujatosheka.
that is not right because you are not satisfied. There is something in you that should be filled up.
Kunako kitu ndani yako ambayo inafaa kujazwa.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Jesus saw this in this woman.
Yesu aliona hili ndani ya huyu mwanamke, akamwambia nenda umwite mume wako.
Go call your husband. Oh, I don't have.
Akasema yeye sina.
Jesus said, amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Kumbe she had had 5.
Alikuwa amekwisha kuwa na waume watano,
But even the one that she has now is not even hers.
na hata yule ambaye ako naye sasa hivi si wake.
Praise God.
Sifuni Mungu.
What am I saying, brother?
Najaribu kusema nini ndugu zangu?
Jesus Christ, when he comes,
Yesu Kristo anapokuja
he changes things for you.
anabadili vitu kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And you not go back to doing things
Na hautarudi kufanya vitu ambavyo vinakufanya uhisi bora,
that make you feel better. Yet it doesn't make you any better.
ilhali havikuboreshi hata kidogo.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Praise God.
Msifuni Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
I want us to go to the prophet Isaiah.
Nataka tuende katika nabii Isaya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Somebody say amen.
Na mtu aseme amina.
In Isaiah the prophet in 44.
Kitabu cha nabii Isaya sura ya 44.
44.
44, sura ya 44.
Isaiah the prophet 44.
Kitabu cha nabii Isaya sura ya 44.
The word of God says, yet now hear, O Jacob my servant, and Israel whom I have chosen.
Biblia sema, lakini sikia sasa, e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua.
Thus saith the Lord that made thee and formed thee from the womb, which helped thee. Fear not, O Jacob my servant, and thou Jeshurun, whom I have chosen.
Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakaye kusaidia asema hivi: usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, Na wewe Yeshuruni niliyekuchagua.
For I will pour water upon that is thirsty,
Kwa maana nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu,
and floods upon the dry ground.
na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
I will pour my spirit upon thy seed,
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako,
and my blessing upon thine offspring.
na baraka yangu juu yao utakaowazaa.
They shall spring up as among the grass, as willows by the watercourses.
Nao watatokea kama manyasi, kama mierebi karibu na mifereji ya maji.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hear you, O Jacob,
Sikia ee Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua,
my servant, and Israel, whom I have chosen. For I will pour water upon the thirsty.
kwa maana nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Praise the Lord Jesus.
Msifuni Bwana Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And I will pour my spirit upon thine offspring.
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And I will flood the dry ground.
Na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
And I will also pour, I'll pour my spirit upon thy seed and my blessing upon thine offspring.
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu ya wao utakao wazaa.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Praise his holy name.
Lisifuni jina lake takatifu.
The thirst that you have,
Kiu ulio nayo, amina,
amen, takes you to try and find the solution.
inakupeleka ujaribu kutafuta suluhu,
Something to drink.
kitu cha kunywa,
Something that can make you satisfied, feel good, feel happy,
kitu ambacho kinaweza kukufanya utosheke, uhisi vizuri, uhisi una furaha, uhisi umeponya, uhisi umebadilika,
feel healed, feel changed, feel life is good,
uhisi kuwa maisha ni mazuri,
feel this is a fulfilled life.
uhisi kuwa maisha haya ni maisha yaliyotimia, ni mazuri.
And many people derive this in education.
Na watu wengi wanatoa hili katika masomo,
They derive this in pleasure.
wanatoa hii katika anasa.
Yeah. Praise God.
Amina.
And also some find this in food.
Na wengine pia wanapata hii katika chakula.
Praise God.
Sifuni Mungu.
When you eat food
Unapokula chakula
and you are full, how do you feel?
na ukashiba, utahisi aje ama unahisi aje?
Hello? How many have eaten before?
Ni wangapi wamewahi kula?
I looking at me like I don't know what I'm talking about.
Niangalia ni kama hamjui ninachokisema.
It's good the Lord gave us natural things so that we can teach you spiritual things.
Ni vizuri Bwana alitupatia vitu vya kiasili ndio tuweze kukufunza vitu vya kiroho, la sivyo sijui tungekuwa wapi leo.
Else, I don't know where we would be today. Okay, let's start again. How many have eaten before?
Ni wangapi wamewahi kula?
Good.
Ndio.
So, when you eat and you are full, and you've had your best meal, how do you feel?
Kwa hiyo unapokula na ukashiba na umekula chakula ambacho kinakupendeza sana, utahisi aje?
You feel settled, right?
Unahisi umetulia, si ndio?
Good.
Unahisi vizuri,
Happy, maybe.
unahisi uko na furaha labda.
Eh? Okay, that's number one. Number two, when you engage in something that gives you pleasure,
La pili, unapojishughulisha na kitu ambacho kinakupa furaha,
maybe dance
labda kusakata densi na kutokwa na jasho, amen,
and sweat, right? And you feel you wanted to do that, you do it. What do you feel after that?
kisha uwe unahisi hakika nataka kufanya hivi, kisha ufanye hivyo, utahisi aje baadaye?
Hello?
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 What do you feel?
Utahisi aje?
Like something good has happened, right?
Utahisi kana kwamba kuna kitu kizuri kimefanyika, sivyo?
Number three, when you decide to have some education,
Ya tatu, ukiamua kusoma,
I'm looking at you.
tazama,
We love you, brother. Hello.
tunakupenda ndugu,
We are talking about you.
tunanena kukuhusu.
Yeah. When you desire to have some education,
Ulipotamani kusoma,
you want to increase in a certain way
unataka kuongezeka katika njia fulani, katika maarifa,
in knowledge. And then finally, you've achieved probably a degree or master's or whatever.
kisha hatimaye ukapata hiyo degree ama masters, haijalishi nini.
And people are excited there, and they have come and they're in your party, graduation party.
Watu wamefurahia na wamekuja katika hiyo sherehe yako, utahisi aje?
How do you feel? Hello?
No.
These people, they don't know how to be happy
Hawajui jinsi ya kufurahia hata kidogo.
at all. When I got my first degree, I was very excited. I went and bought food for people.
Alipopata degree yake ya kwanza alifurahia, akaenda kununulia watu chakula.
I ate a lot of chicken.
Alikula kuku nyingi, kuku wengi.
I was more happy than all the people who were there with me.
Nilikuwa na furaha zaidi kuliko kila mtu aliyekuwa hapo na mimi.
Why are you looking at me like you are judging me? You are wrong.
Tazama kana kwamba unanihukumu, unakosea.
It is good to be excited about your achievements.
Ni vizuri kufurahia yale ambayo umeyapata, mafanikio yako.
Yeah. Hello? Okay, amen.
Amina.
Now, when you have a wedding, for example,
Sasa kama uko na harusi kwa mfano,
now we have arrived at John's place.
umefika kwa John sasa,
And luckily, by grace of God, you find a good woman.
na kwa neema ya Mungu upate mwanamke mzuri,
Because you can also find another woman.
kwa sababu pia unaweza pata mwanamke mwingine.
It depends on where you got her from.
Inategemea pahali ulipomtoa.
I'm told if you are a drunk and you go to the bar, drunkard,
Naambiwa kama wewe ni mlevi na uende katika hali kwa bar club,
you can see how things are very clearly when you are starting.
unaweza kuona vitu jinsi vilivyo vizuri wakati unaanza.
Everybody is looking the way they should look.
Kila mtu anaonekana jinsi ambavyo anafaa kuonekana.
By the time you are in the second and the third, fourth bottle,
Wakati unafikia chupa ya pili, ya tatu na ya nne,
you begin excitement and you begin to love people, and it's not a sincere love.
unaanza kufurahia na unaanza kupenda watu, na sio upendo wa kweli.
By the time you hit the maximum,
Kwa wakati ambao unafika sasa ya juu kabisa,
people are looking good, all of them.
kila mtu hapo ni mzuri.
And when you pick one and you go home, that's the best there is.
Na unapomchukua mmoja uende naye nyumbani, huyo ni bora kuliko wote.
But when you sober up, you realize it was a wrong choice.
Lakini unapopata utimamu unagundua kuwa ilikuwa chaguo mbaya.
Okay?
Ndio.
Let's say you got the right choice.
Wacha tuseme umepata chaguo nzuri na ulimpata pahali ambapo panafaa.
And you got her in the right place. And so
Na kwa hivyo
the wedding comes.
harusi inafika.
And so the wedding comes.
Na sasa harusi inafika.
And then you're excited.
Umefurahia sasa, umechangamka.
And how do you feel?
Unahisi aje?
Finally, you got someone.
Sema hatimaye nimepata mtu.
Oh, wewe hujui.
Hujui unahisi aje?
Huyu anajua. How do you feel?
Unahisi aje?
Yeah? Very good.
Unahisi vizuri kabisa.
And you feeling excited, right?
Hisia mpya, umechangamka, furaha.
Okay? Happy. Uh-huh. Unanona? Siku moja. So there is some feeling that comes.
Kuna hisia fulani ambayo inakuja.
Let's go back to where I started.
Wacha turudi pale nilipoanzia.
You have done that today. You have eaten well, you are good.
Leo umekula vizuri, uko sawa.
Do you eat the following day?
Je, kesho yake utakula tena?
Why?
Ndio. Kwa nini?
Hello? Why?
Kwa nini? Kwa sababu gani?
If you eat again, the third day, will you eat again?
Ukikula tena siku hiyo ya pili, siku ya tatu utakula tena?
All right.
Ndio.
Second one.
Ya pili.
What was the second point?
Ya pili ilikuwa
What was the second point?
Ya pili ilikuwa gani?
Dancing.
Days.
Am I sure what I'm preaching is going anywhere?
Una uhakika kweli yale ambayo nahubiri?
And the way I'm taking you slowly, gradually.
Na jinsi ambavyo nawapeleka pole pole tu.
It was pleasure, isn't it?
Ilikuwa anasa, sivyo?
All right?
Ndio.
To have pleasure, to be, and one of them can be dancing. That was just an example.
Kujishughulisha na vitu vya kianasa, na moja wao ilikuwa densi.
Praise God.
Amina.
But if you dance today and you know you are happy, do you dance again the following week?
Uki dance leo, wiki ijayo utacheza tena?
Huh? Why?
Kwa sababu gani?
Huh? Yani haitoshi, haitoshi, si ndio?
It's not enough.
Praise God. Now, if you take water, this one,
Ukikunywa maji hii,
will you take again?
utakunywa tena?
Why?
Kwa sababu gani?
The thirst is not done.
Kiu haijaisha.
Let's go to Genesis.
Wacha tuende katika Mwanzo.
We'll be back to Isaiah.
Tutarudi hapo katika Isaya.
Book of Genesis.
Kitabu cha Mwanzo
In chapter 3,
sura ya 3
6 alone, I don't want to go much into that.
mstari wa 6 peke yake, sitaki kuenda zaidi katika hiyo.
Genesis 3, verse 6.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6.
The word of God says,
Neno la Mungu lasema,
and when the woman saw that tree was good for food,
mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa chakula,
and that it was pleasant to the eyes,
tena wapendeza macho,
and a tree to be desired to make one wise,
nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
she took of the fruit thereof
basi alitwaa katika matunda yake akala,
and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat.
akampa na mumewe, naye akala pia.
Did you read that verse with me?
Je, umesoma andiko hilo pamoja na mimi?
The devil came to this woman and told her to eat the fruit.
Shetani alimjia huyu mwanamke akamwambia ale akule matunda,
And this fruit was good for food. It's written there.
na hilo tunda lilikuwa nzuri kwa chakula,
And it was pleasant to the eyes. Number 2.
lilipendeza macho pia,
And it was also making one wise.
nalo pia lilimfanya mtu awe na maarifa.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu.
And the woman ate it and also gave it to the husband.
Huyo mwanamke akala na akampa mumewe pia.
And the Bible says there, you know what happened, after that.
Biblia inasema, na unajua kilichofanyika baada ya hayo.
These things around food, pleasure,
Vitu hivi vinavyohusiana chakula, anasa na masomo
and education are things that all people, mankind pursue.
ni vitu ambavyo watu wote, mtu wote, kila mtu anatafuta,
And they also never satisfy.
na kamwe pia hazitoshi.
You will still need it day by day.
Utahitaji siku baada ya siku.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
So,
Mwisho,
if you want to derive happiness and joy from food, it will never be enough.
kama unataka kupata furaha kutoka kwa chakula, Haitawahi kutosha.
Or education.
Ama kwa masomo.
You will pursue, pursue, but it will never satisfy. You can still be frustrated.
Utatafuta utafute, lakini haiwezi kutosheleza, bado inaweza kukusumbua.
That's why a whole professor with 7 degrees and the title of a professor can still commit suicide.
Ndio sababu profesa mzima aliye na degree 7 na jina la uprofesa bado anaweza kujiua.
And that's why
Na ndio sababu
a whole man from some place in Kenya maybe
mtu mzima kutoka mahali Kenya labda
can kill
anaweza kuua
somebody because of a piece of chicken.
mtu mwingine kwa sababu ya kipande cha kuku.
Some women can beat their children to almost death because of 50 shillings.
Wanawake fulani wanaweza kuwapiga watoto wao kiwango cha karibia kufa kwa sababu ya shilingi 50.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And that is why women can kill others too,
Na ndio sababu wanawake wanaweza kuwaua wenzao pia
because of their husbands maybe.
kwa sababu ya waume wao labda.
What is wrong with the world?
Nini? Kuna shida wapi ulimwenguni?
The devil has given a field
Shetani amepeana uwanja
of things here, which it will only take someone whose course of life has been changed to know
wa vitu hapo ambayo itamgharimu tu yule mtu ambaye mkondo wake wa maisha umebadilika apate kujua ya kuwa furaha yangu
that my joy or even my own life
ama hata maisha yangu mwenyewe kamwe
will never or can never
ama kamwe haiwezi kupatikana
be derived from these three things:
kwa vitu hivi vitatu:
food, pleasure, and seeking of knowledge or education, you can call it.
chakula, anasa na kutafuta maarifa ama masomo, unaweza kuita hivyo.
Most of us who are grown-ups probably will be seeking education, more education every day, more and more.
Wengi wetu ambao tumekomaa tunaweza kuwa tunatafuta masomo zaidi na zaidi.
The youths, you will be lost in the pleasure, things that make your eyes and yourself to feel good and be happy.
Vijana mnaweza kuwa mmepotelea katika anasa, vitu ambavyo vinapendeza macho yako na kufanya usikie vizuri.
But do you get satisfied?
Lakini je, unatosheka?
Do you get fulfilled?
Je, unatosheka?
You can look for men who look good to make you just feel good. I have a certain man, I have somebody. Probably I have a rich man or I have this.
Unaweza tafuta mtu fulani ya kufanya uhisi vizuri, labda mtu anaye muonekano mzuri, labda tajiri, lakini wanaweza kuua
But they can kill you with their riches and their handsomeness and their body stature. They can still kill you. Why?
kwa utajiri wao, utanashati wao na misuli yao, bado wanaweza kukua. Kwa nini?
There's something beyond that.
Kuna kitu zaidi ya hapo.
Men, in the same way, wanaume, you can look for certain caliber of women.
Watu katika njia, wanaume katika njia hiyo hiyo, unaweza tafuta aina fulani ya wanawake,
Beautiful ones, no, brown ones, whatever, tall, not very short.
warembo, weupe, warefu, si warefu, wafupi.
But if the devil is in that woman,
Lakini kama shetani yako ndani ya huyo mwanamke, haijalishi ni mzuri, mrembo kiasi gani, bado anaweza kukuua.
however good looking she may be, she can still murder you. Why?
Kwa nini?
And you can still be unhappy.
Na bado unaweza kuwa hauna furaha.
And that's why you can keep changing.
Na ndio sababu unaweza shinda umebadilisha chakula, unaweza shinda umebadilisha.
Food, you can keep changing. Praise God.
Sifuni Mungu.
So what is life then?
Kwa hiyo maisha ni nini basi?
Those who are married are very unhappy. They don't want.
Wale ambao wako katika ndoa hawana furaha, hawataki.
They keep separating and divorcing, and sometimes they kill each other.
Kila wakati wanatengana, wanatalakiana hata na kuuana wakati mwingine.
While the young man thinks, I'm waiting, looking forward to that day.
Hali kijana anang'ang'ana akitazamia siku hiyo.
Amen.
Amina.
Praise God.
Amina.
Those who have earned diplomas, you think it's life.
Wale ambao wamepata diploma wanadhania ni maisha.
Somebody else is going for something else.
Mwingine anazidi kutafuta kitu kingine, mwingine kitu kingine pia.
And then another one, and then another one. So what is life?
Kwa hiyo maisha ni nini?
You can be frustrated Looking and searching.
Unaweza sumbuka ukitafuta.
Oh, I'll buy land. Once you buy one, you want another one.
Nitanunua shamba. Ukishanunua ingine unataka kingine tena.
Is that life?
Je, hiyo ni maisha?
Oh, siku ile nitapata gari.
One day when I'll get a car.
Once you get there,
Ukifika hapo
you now say, I should have a truck now for farm.
unaanza kusema sasa nataka pick up ya shamba.
Once you get there, I should have a lorry now to move from Mombasa to Rwanda.
Ukipata pick up sasa nataka lori Mombasa kutoka Rwanda.
Once you have that, I need to buy a bus in a coach.
Sasa nataka kununua gari.
So, what is that?
Ni nini hiyo?
Is your life there?
Je, maisha yako iko hapo?
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Oh, I want friends.
Nataka marafiki.
These church people are boring.
Hawa watu wa kanisa wana boa.
Nahitaji marafiki.
Nataka I need friends.
So you get friends.
Unawapata hawa marafiki.
You have life for a few weeks.
Unakuwa na maisha wiki kadhaa, unasumbuka tena.
Frustrated again. If you study and look at the richest people in the US,
Ukisoma na utazame
among the artists,
watu wenye mali sana kule Umarekani ambao ni wasanii,
they always die frustrated, even in Kenya, all of them.
siku zote wanakufa wakiwa wamesumbuka. Hata hapo Kenya
Drug abuse. Drug abuse.
wanakuwa wa kutumia madawa ya kulevya, wanakufa,
They die. Billionaires.
mabilionea.
So is that life?
Je, hiyo ni maisha?
Is the pleasure life?
Je, anasa ni maisha?
Is the food life?
Je, chakula ni maisha?
Is education life?
Je, masomo ni maisha?
But you are made to think so.
Lakini umefanywa ufikirie kuwa ni maisha.
Praise God.
Amina.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
You can even be, your relatives, they can frustrate you
Jamaa zako wanaweza kukusukuma, kukusumbua na waseme ni maskini.
and say, you are poor. These church people are poor people.
Hawa watu wa kanisa ni watu maskini.
Kazi yao tu ni boda boda.
They only do boda boda.
Hata hawana kazi wengine, na kila saa ni kwenda kanisa tu, kuenda kurukaruka, kuimba.
Some of them are jobless. But every Saturday they are on church jumping.
Hawana kitu, hata hawana raha.
They are not even happy.
Is that what you think sometimes?
Je, hiyo ndio kile ambacho unafikiria wakati mwingine?
They can tell you to frustrate you, to think you that what they're doing is life.
Wanaweza kuambia hayo kukusumbua, kukusukuma udhanie kwamba wanaosema ni maisha.
But why do they keep doing it until it kills them?
Lakini ni kwa nini wanazidi kufanya vitu hivyo mpaka zikawaua?
Because they fell into the trap of the devil.
Ni kwa sababu waliangukia katika mtego wa shetani.
This is what the devil wanted for the people of the world.
Hii ndio kile ambacho shetani anawatakia watu wa ulimwengu.
And that's why all these things have come to the world.
Na ndio sababu vitu hivi vyote vimeijia ulimwengu.
To drag people to pleasure
Wanawavuta watu wawafurahishe,
and busy searching for and looking for more education.
wakiwa na shughuli mingi kusoma zaidi,
And they have no time for the Lord.
na wala hawana muda wa Mungu, kisha wanasumbuka.
And then they get frustrated. Now let's go back to Isaiah. We are about to finish. We will not stay long.
Turudi katika Isaya, tuko karibu kumaliza sana.
Now God promised and said, I will pour water upon the thirsty ground.
Naye Mungu akaahidi akasema, nitamimina maji juu ya ardhi yenye kiu.
You can read that, verse 3.
Mstari wa 3.
And floods upon the dry ground, and I will pour my spirit upon thy seed, and my blessing upon thine offspring.
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
And they shall spring up as among the grasses willows by the water courses.
Nao watatokea katika manyasi kama mierebi karibu na mifereji ya maji.
Praise God of glory.
Msifuni Mungu wa utukufu.
Then one shall say, I am the Lord's.
Kisha na mmoja atasema mimi ni wa Bwana.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So Jesus came to the Samaritan woman
Yesu alimjia mwanamke wa Samaria
who had a lot of pressure but was never satisfied.
ambaye alikuwa katika anasa nyingi lakini hakuwahi tosheka.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And Jesus brought satisfaction.
Naye Yesu akamletea kutosheleka.
He said, I will give you this water.
Akamwambia, nitakupa maji haya na utakapoyanywa kamwe hutaona kiu tena.
When you drink it, you will not thirst again. You will not desire to go into pleasures.
Hautataka tena Kuenda katika anasa za ulimwengu.
World. You will not desire, amen, to be trapped by these things that the devil has said to all people of the world.
Hautatamani, amina, kunaswa na vitu hivi vyote ambavyo shetani amewaekea watu wote wa ulimwengu.
Amen.
Amina.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
And whatever thirst that is in you,
Na kwa kiu yoyote iliyo ndani yako,
whatever feeling of non-contentment that is in you,
hisia yoyote iliyo ndani yako ya kutotosheka, sifuni Mungu.
praise God. He said, I will fill it up.
Anasema kuwa ataijaza.
There has to be a difference between you and the people of the world.
Kunafaa kuwepo na utofauti kati yako na watu wa ulimwengu.
You don't yearn, you don't thirst for these pleasures.
Au tamani au usiwe na kiu ya anasa hizi,
Because in any case, they will never come to the end.
kwa sababu hata kwa hali yoyote ile kama vitafikia mwisho,
It is a hole after another hole after another hole.
ni shimo baada ya shimo nyingine baada ya shimo nyingine, na utakufa ukiwa umesumbuka.
And you will die frustrated. We have let some of you to see.
Tumewaacha baadhi yenu muone,
We have let some of you to see. Ndio tuone
tumewaacha baadhi yenu ndipo tuweze kuona pale ambapo mtafika
where you will reach by the choices that you make.
kwa zile chaguzi ambazo unazifanya,
But you've not been anywhere,
lakini haujafika mahali,
but rather frustrations.
ilhali hata hivyo umesumbuka.
But when Jesus comes
Lakini wakati Yesu anapokuja, njia yako,
your way, like it happened to this woman of Samaria,
jinsi ilivyomfanyikia huyu mwanamke Msamaria,
oh yes, that course will change.
ndiyo mkondo wako utabadilika,
Because he will give you to drink of this water
kwa sababu atakupa unywe haya maji ambayo inakutosheleza.
that satisfies you. Amen.
Amina.
And you will not need any other.
Na hutahitaji nyingine tena.
Praise God.
Sifuni Mungu.
You will not need to derive joy, happiness anywhere else.
Hautahitaji kutafuta furaha kwingine.
And furthermore, he says,
Na zaidi yote akasema
it becomes a well in you,
hiyo inakuwa chemichemi ndani yako,
so that you don't need to be getting it all the time.
ili usiwe unaenda kuteka kila wakati.
No.
Hapana,
But it becomes a well in you.
bali iwe ni chemichemi ndani yako,
So it is enough for you
ili kutosheleze wewe
and even for others.
na wengine pia.
What does it mean?
Hiyo inamaanisha nini?
You are satisfied
Unatosheka
with what?
na nini?
What as Isaiah said, he will give you water
Isaya akasema nini? Atakupa maji
to quench your thirst.
kukata kiu yako.
What does it mean again?
Hiyo inamaanisha nini?
He says he will pour his spirit,
Inamaanisha atamwaga Roho wake, amina, juu yako.
amen, upon you. What does it mean again?
Hiyo tena inamaanisha nini?
He says he will pour his blessing
Anasema atamimina baraka zake juu yako.
upon you. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
There is a relationship between the water
Kuna uhusiano kati ya maji
and the Spirit
na Roho
and the blessing.
na baraka.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Somebody praise the Lord.
Na mtu amsifu Bwana.
Somebody praise the Lord there.
Na mtu amsifu Bwana hapo.
Then what happens?
Kisha nini kitafanyika?
You begin to spring forth like grass.
Unaanza kumea kama nyasi.
Praise God.
Sifuni Mungu.
There is some growth
Kuna kuweko na kukua, hali ya kukua,
because water has filled the dry ground.
kwa sababu maji imejaa katika sehemu kavu.
There is something that has come.
Kuna kitu ambayo imekuja.
Praise God.
Amina.
Now, if you go to John chapter 7,
Ukienda sasa katika Yohana sura ya 7,
I'll put all this together and you'll understand.
nitayakutanisha haya yote na utaelewa.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Let's go to John 7.
Twende katika Yohana 7.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody say hallelujah.
Na mtu aseme haleluya.
John 7.
Yohana sura ya 7.
Verse 37.
Mstari wa 37.
If you're there, say amen.
Kama umefika hapo sema amina.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
In the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried, saying, If any man thirst, let him come to me and drink.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
What was happening there?
Ni nini kilikuwa kinaendelea hapo?
There was a feast.
Kulikuweko na sherehe.
People were eating and drinking.
Watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanakula na kunywa, kulikuweko na chakula.
There was food. In any feast, there's always good music too.
Katika kila sherehe kuna mziki nzuri, kuna anasa nyingi.
There was a lot of pleasure. And some of you like to go for feasts.
Na wengi baadhi yenu mnapenda kwenda katika hizo sherehe.
Wangapi wanapenda sherehe? Wangapi wanapenda sherehe?
You like.
Mimi napenda. Wangapi wanapenda sherehe? Wacha niwasaidie. Yesu alisema mkiita sherehe muite pia wale ambao wajiwezi. So hata Yesu anapenda sherehe. Haya, wakati wangapi wanapenda sherehe? Wangapi wanapenda sherehe? Who made you to be doubtful, you people?
Nani aliwafanya muwe wenye mashaka ninyi watu?
Or my keenness to your reception makes you to be in a certain state of carefulness.
Ama umakini wangu kwa hali yenu ya kupokea inawafanya muwe mahali fulani ya kujichunga sana.
Huh? But I've been here for 1 year plus. I'm not new.
Lakini nimekuwa hapa mwaka mmoja na kitu. Mimi si mgeni.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hata Yesu alikuwa anaenda kwa sherehe ukisoma kwa Biblia.
Even Jesus went to the feasts if you read in the Bible.
Have you read?
Je, umesoma?
Okay, have you heard?
Je, umewahi sikia?
Na nitawapeleka pole pole tu. I think by next year you'll be very okay.
Fika mwaka ujao mtakuwa sawa. I'll take you slowly by slowly.
Praise God. It's good to read the word, understand, so that you are not just in the middle.
Ni vizuri kusoma neno ukaelewa, ili usiwe katikati ya wewe ni ndugu na hauna uhakika.
We are brethren and we are not sure. Or you know the word of God, but you should really know. Praise God.
Amina. Ama unajua neno la Mungu, unafaa kuwa unajua hakika.
So there was a feast there, and Jesus was there. Hata hii yenye tunasoma saa hii, si Yesu alikuwa?
Kulikuwa na sherehe. Kulikuwa na sherehe hapo na Yesu alikuwa.
Si inasemekana alisimama pale?
And he stood there.
Ama ninyi na Yesu ni tofauti? Yesu ni wa sherehe, nyinyi?
Oh, Jesus is the one for the feast and for you.
Anyway, praise the Lord, church.
Sifuni Bwana kanisa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Jesus was in that feast.
Yesu alikuwa katika hiyo sherehe.
There was eating and drinking in that feast.
Kulikuweko kula na kunywa katika hiyo sherehe.
Dancing.
Kusakata densi pia kucheza.
Everybody will love there.
Kila mtu atapenda kuwa hapo.
Wale hata wakuji kwa kanisa kama tuko na sherehe wataku.
Those of them who are not coming to church when you have a feast, they attend.
So we love the feast also so that we can meet you there.
Pia tunapenda sherehe ili tuweze kukutana na wewe hapo.
We will use every means to get you.
Tutatumia kila njia kukupata.
When we miss you here, we'll come to the feast and we'll find you there.
Tukikukosa hapa, tutakuja katika sherehe na tukupate.
And who knows,
Na ni nani ajuae?
maybe you are the Samaritan woman that Jesus will find when we come to your feast,
Na labda utakuwa mwanamke Msamaria ambaye Yesu atampata tutakapokuja katika hiyo sherehe, ambaye maisha yake itabadilika.
whose life will change. Amen.
Amina.
Whose day of salvation shall arrive.
Ambaye siku yake ya wokovu itafika.
Praise the Lord, church.
Sifuni Mungu kanisa.
Now, Jesus was in the feast, and then he stood and said,
Sasa Yesu alikuwa katika sherehe akasimama na kusema,
If any man thirst, let him come to me and drink.
ikiwa awaye yeyote anaona kiu, wacha aje kwangu na anywe.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Despite the feast and the pleasure thereof,
Haijalishi karamu na anasa iliyokuwepo hapo na kukula na kunywa,
and the eating and drinking, Jesus saw people were still thirsty.
Yesu aliona watu bado wana kiu,
Because the feast can make you happy for a day,
Kwa sababu sherehe inaweza kufurahisha siku moja tu,
but you are not happy again the following day.
lakini siku ifuatayo hutakuwa na furaha.
Praise the name of Jesus.
Msifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We got to put our eyes on the right thing.
Tunafaa kuyaweka macho yetu katika kile kinachofaa,
Because what you sometimes put your eyes on are temporary.
kwa sababu yale ambayo wakati mwingine unaweka macho yako juu yake si ni ya muda mfupi tu,
Yes, they can take you for a while,
inaweza kukusogesha kwa muda mfupi, lakini vitafikia mwisho, kisha unasalia mtupu na hata aliyesumbuka.
but they come to an end, and you remain empty and even frustrated. But there's something when you receive or you have.
Lakini kuna kitu ambacho ukishapokea ama kuwa nayo, amina,
Amen. Whether the feasts come or not,
haijalishi sherehe itakuwepo ama haipo, haijalishi chakula itakuwepo ama haiko,
whether food comes or not, whether you get some pleasure or not,
haijalishi kama utapata anasa fulani ama haijalishi utapata masomo ama utapata,
whether education comes or not, your life doesn't come to a standstill.
maisha yako haitasimama,
Your joy and happiness will not be derived from such.
furaha yako haitatolewa mahali kama hapo.
Hallelujah.
Haleluya!
There has to be something else that drives your life,
Lazima kuwepo na kitu kingine ambayo inasongesha maisha yako, ambayo inakupa furaha, ambayo inakupa uzima,
that gives you joy, that gives you life, and not these three things that the world have been given.
na wala sio vitu hivi vitatu ambao ulimwengu imepewa.
Somebody praise the Lord.
Na mtu amsifu Bwana.
And Jesus said, if any man thirst, let him come to me and drink.
Na Yesu akasema, ikiwa wewe yeyote anaona kiu, acha aje kwangu na anywe.
Praise the Lord. He that believes on me, as the scripture has said, out of his belly shall flow rivers of living water.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake.
But this spake he of the Spirit,
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho
which they that believe on him should receive.
ambaye wale waaminio watampokea,
For the Holy Ghost was not yet given, because Jesus was not yet glorified.
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa bado.
Praise God, church.
Na kanisa, msifuni Mungu.
This has taken a new dimension.
Kitu hii kimechukua mwelekeo mwingine.
He spake concerning the thirst,
Alinena kuhusu kiu,
and then he spake concerning he that believes on me,
kisha akanena kumuhusu yeye amwaminie, jinsi maandiko yanavyonena.
as the scriptures have said. And he speaks again about the Spirit,
Kisha ananena tena kuhusu Roho
which he says, they that believe on him will receive.
ambaye anasema wale watakaomwamini watapokea.
Amen.
Amina.
And it says again, out of you will flow rivers of living water.
Na anasema tena, kutoka ndani yenu kutatiririka mito ya maji yaliyo hai.
You become a fountain.
Unafanyika chemichemi,
From being a thirsty man to being the source thereof.
kutoka kuwa mtu mwenye kiu mpaka kuwa mtu chemichemi.
Somebody praise the Lord.
Na mtu amsifu Bwana.
Somebody praise the Lord.
Na mtu amsifu Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
What said the scripture there?
Maandiko yanasemaje basi?
Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
The feast will never give you happiness nor satisfy you.
Sherehe kamwe haitawahi kupatia furaha ama kutosheka.
Pleasure will never satisfy you.
Anasa kamwe haiwezi kukutosheleza.
Never.
Kamwe.
You'll be happy for a while, yes.
Utafurahia kwa muda mfupi ndio,
There could also be consequences, yes.
na kunaweza kuwepo na matokeo pia.
If you are lucky, you could escape without certain consequences.
Na kama una bahati sana unaweza kwepa hayo matokeo fulani.
But still, you will not have achieved your joy.
Lakini bado hautakuwa umepata furaha yako.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Praise God.
Msifuni Mungu.
Praise Jesus.
Msifuni Yesu.
The drunkard people derive a lot of joy or happiness in alcohol. They do.
Walevi wanapata furaha nyingi katika pombe.
They do.
Ndio.
They feel good when they are drinking.
Wanahisi vizuri wakati wanakunywa.
I haven't seen many, many colleagues who pretend to be religious.
Nimewaona wafanyikazi wangu wengi, wafanyikazi wenza wangu ambao wanajifanya kuwa wanampenda Yesu, wameokoka.
They love Jesus. They offer even to pray before a meeting.
Wanajitolea kuomba hata kabla ya mkutano kuanza.
When the boss says, Ever volunteer to open this building with a word of prayer.
Wakati mkubwa, bosi anasema,
Onesimus knows such kind of things.
Onesimus anajua vitu kama hiyo. Wakati bosi anasema
There are certain people who will always say, okay, let's believe and pray.
kuna watu fulani ambao watasema basi wacha tuamini tuombe.
Especially ladies,
Zaidi sana ni wanawake
they like to be known, which is good.
wanapenda kujulikana, ambao ni vizuri.
Why would you not be known anyway?
Ni kwa nini usijulikane hata hivyo?
Amen.
Amina.
But when the day bash,
Lakini wakati
probably let's say there's a retirement party or promotion party for the new boss or something like that.
kukiwa na sherehe fulani ya kwa mfano ya kustaafu na kupandishwa cheo, ama tunamkaribisha bosi mpya,
Yeah? Or we are welcoming a new boss. Hakunanga sherehe yenye hakuna chakula na vinywaji kila mahali.
there is no party without food and drinks everywhere.
Hata hapa kuna saa hii tunakula, tunakunywa.
Even now we are drinking and eating.
Sasa siku hiyo utajua nani ni nani,
On that day now you know who is who.
mbivu na mbichi.
The reality.
Na ni pombe tu. Hata shetani hajakuja kujaribu Wakristo.
It's just alcohol.
Kama Yesu vile alijaribiwa ati aruke.
Even
You know that's a very serious temptation.
the devil hasn't come here to tempt you like the way he tempted Jesus to jump off the cliff.
Because the devil used the scripture off the cliff.
It's a very serious thing.
That was serious. And he used the scripture. The Bible says,
Na alitumia maandiko, Biblia yasema
and he shall send angels who will hold thee. Amen. Hallelujah.
naye atawatuma malaika watakao kuzuia.
And thy foot will not hit or step on
Amina, haleluya. Na mguu wako hautakwazika.
the ground. If you are an easy-hearted, you'll say, amen. Let me jump.
Kama una moyo mwepesi utasema amina, wacha niruke.
Praise God.
Amina.
But this is just voluntary. Alcohol is just brought.
Lakini ni kwa hiari tu pombe imeletwa hapo.
Suddenly, there is something inside.
Kwa ghafla kuna kuwepo na kitu humo ndani.
Somewhere here.
Hapa.
Especially when somebody pours
Zaidi sana ni wakati mtu anapomimina
inside a glass and there is some ice.
ndani ya glasi fulani.
You see how they advertise alcohol in the TV. You see?
Unaona jinsi ambavyo
Have you seen how they advertise alcohol in the TV?
Je, umeona jinsi ambavyo
Huh?
wanatangaza pombe katika televisheni?
If there's a very nice glass, very say, oh, Shantarabakuri.
Kuna uhakika baadhi ya shanta bara.
I'm sure some people will immediately leave after the advert.
Niko na uhakika baadhi ya watu wataondoka mwisho wa hiyo tangazo.
They know how to entice you.
Wanajua jinsi ya kukuvutia na sio bure.
And it's not for free. But the following day, you are dead sick.
Siku ifuatayo umekuwa mgonjwa kiwango cha kufa,
You need to unlock the lock.
inabidi utoe lock
Yeah. And you need more money again.
na utahitaji pesa zaidi tena.
To serve the devil is very expensive.
Kumtumikia shetani ni ghali mno, gharama ya juu.
And probably you came so late also, you argued and you beat your wife and she left that night.
Labda utakuwa ulikuja uko umechelewa usiku huo, mkasumbuana na mkeo ukampiga na akaondoka siku hiyo.
So you wake up in the morning, you have no wife.
Unaamka asubuhi yake hauna mke,
Yeah? You have to unlock the lock.
inakubidi utoe lock, labda hata una simu.
And house help also fled. Because she's not sure also what will happen.
Mfanyikazi wako
If the owner of the house can be, what about me?
alitoroka, hajui kinachofanyika.
So life changes suddenly.
Maisha inabadilika kwa ghafla.
But you were very excited for a while.
Lakini ulikuwa na furaha kwa muda mfupi.
Same to the woman of Samaria.
Vivyo hivyo kwa yule mwanamke Msamaria, vivyo hivyo kwa wale makahaba na watu wote.
Same to the prostitutes and all the people. Pleasures, they look good, acceptable, convincing.
Anasa zinaonekana nzuri na zinakubalika, zinashawishi.
Nitamaliza tu leo, kesho.
Today I'll be done and then tomorrow.
Hata ni vizuri ukimwi ililetwa. Labda ifanye wengine waogope.
It's good even AIDS was brought.
Isaidie tu. Fear helps sometimes.
Hofu inasaidia wakati mwingine.
They say cowards live long.
Wanasema waoga wanaishi muda mrefu.
Yeah.
Ndio.
You don't touch.
Usiguse.
Hagusi.
Ona vile wananiangalia.
Look at the way they are looking at me.
Bible says, touch no unclean thing, and I will receive you as my children, saith the Lord.
Biblia inasema usiguse chochote kilichotiwa najisi, nami nitawapokea kama watoto wangu, asema Bwana.
Praise God.
Sifuni Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
The things you do, you young people, to derive pleasure, they are temporary.
Vitu ambavyo enyi vijana mnafanya ili kupata furaha ni vya muda mfupi.
Praise God.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Even people who smoke,
Hata watu ambao wanavuta sigara, kuna kitu fulani ambayo iko ndani yao.
there is something that is in them. So nasikia, nataka kabisa, nataka.
I really need.
It's calling you.
Inakuita.
Nasikia kabisa. Praise God.
Sifuni Mungu.
I was in Kinyozi yesterday evening,
Jana jioni nilikuwa katika kinyozi
and this lady asked me,
na huyu mwanamke
do you have a side chick? I don't know what a side chick is.
akaniuliza uko na side chick?
Chick is a baby of a chicken.
Yeah. Chick ni kifaranga wa kuku.
So she asked me whether,
Akaniuliza kama niko nayo.
thank God also I've been mingling with the young people, so I understand.
Shukuru Mungu nimekuwa nikitangamana na vijana.
I would have said no. I would have said no, I have chicken and the chicks also together.
Ningesema hapana, nina kuku na vifaranga wote pamoja.
And there are so many.
Na ni wengi.
He would have laughed at me. She would have.
Angenichekelea.
So I understood the question.
Nikaelewa hilo swali.
I said, no, I don't.
Nikasema sina.
Why?
Kwa sababu gani?
Because that is what I am.
Kwa sababu akaniuliza kwa nini, nikamwambia maana huyo ni mimi.
The chick has everything the hen has.
Kifaranga ako na kila kitu ambaye kuku mama yake ako nayo.
And I will stop there along those lines.
Nitakomea hapo katika njia hiyo.
Let's go to Isaiah chapter 12. That will be our last verse.
Acha tuende katika Isaya 12, itakuwa ni andiko letu la mwisho.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Isaiah 12.
Isaya 12.
Bible says,
Biblia inasema,
and in that day you shall say, O Lord, I will praise you, though you were angry with me, your anger is turned away, and you comfort me.
na katika siku hiyo utasema, Ee Bwana, nitakushukuru kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God of glory.
Msifuni Mungu wa utukufu.
God can be angry with people,
Mungu anaweza kuwakasirikia watu
and he can also take away the anger,
na anaweza pia kuondoa hiyo hasira.
and that is a good thing and comfort to God's people.
Na hiyo ni kitu kizuri na ni faraja juu ya watu wa Mungu.
What makes God angry?
Ni nini kinamfanya Mungu akasirike?
When you do unpleasant stuff.
Wakati unapofanya vitu visivyopendeza.
If you check these unpleasant things you do, and they are not even helping you.
Na ukiangalia vitu hivi visivyopendeza ambavyo unavifanya havikusaidii hata.
They will destroy you eventually.
Hatimaye vitakuangamiza.
So you would rather please the Lord than yourself and people.
Kwa hiyo ni heri umpendeze Mungu kuliko kujipendeza na kuwapendeza watu.
You lie to yourself and you lie to your friends,
Unajidanganya ukawadanganya marafiki zako pia,
and you don't want to disappoint people.
na hautaki kuwavunja moyo watu.
That's why you will do what you will do.
Ndio sababu utafanya kile ambacho utafanya.
But what about God?
Lakini je, na Mungu?
But what about you in the long run?
Na wewe je, wakati wa mwisho wako?
What will happen to you if you displease the Lord?
Ni nini kitakufanyikia ukikosa kumpendeza Mungu?
But how will we please the Lord?
Lakini tutampendezaje Mungu?
Bible says, praise God.
Biblia sema, sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you choose the things that please God,
Unapochagua vitu vinavyompendeza Mungu, unapokea baraka.
you receive a blessing. It is in Isaiah 56.
Iko katika Isaya 56.
Eventually, you benefit.
Hatimaye unafaidika.
Yes, you can disappoint your friends,
Ndiyo, unaweza kufisha moyo marafiki zako,
your relatives, or even parents sometimes.
jamaa zako, hata wazazi wakati mwingine.
But the eventual benefit that you receive from the Lord is more important.
Lakini faida ya hatimaye ni kubwa, ni kubwa
Yeah. Kuliko kila mtu.
kuliko kila mtu.
The others is temporary. Even hatred by friends and dislikes, those ones are temporary.
Hata kuchukiwa na kutopendwa na marafiki zako, hiyo ni ya muda mfupi tu.
When they see you different, they will change.
Wakikuona uko tofauti nao watabadilika.
Don't move to their side, but let them move to your side.
Usiende katika upande wao, bali wacha waje katika upande wako.
Praise the name of Jesus Christ.
Lisifuni jina la Yesu Kristo.
Praise the name of the King.
Lisifuni jina la Mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
What I'm telling you today
Kile ninachowaambieni leo ni kile ambacho Yesu alisema.
is what Jesus said. Your life, your thirst
Maisha yako na kiu yako
cannot be quenched by all those things that you see,
haiwezi kukatizwa na vitu hivyo vyote unavyoviona,
but the water that cometh from the Lord,
bali kwa yale maji ambayo yanatoka kwa Bwana,
the satisfaction that cometh to you
ule utoshelezi ambao unakuja kwako
through the belief of what the scripture says.
kupitia kwa kuamini yale ambayo maandiko yanasema.
When Jesus comes your way,
Wakati Yesu anapokuja nje yako,
he presents himself to you to believe him,
anajipeana kwako ili umwamini jinsi ambavyo maandiko yanasema.
as the scripture says. When you believe him, as the scripture says,
Unapomwamini kama jinsi maandiko yanavyosema,
Bible says here, you will receive of his Spirit, the Holy Ghost.
Biblia inasema kuwa utapokea Roho wake ambaye Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
When you receive the Holy Ghost, all things,
Unapopokea Roho Mtakatifu, vitu vyote,
all things,
vitu vyote,
all things.
vitu vyote, amina, sifuni Mungu,
Amen. Praise God. That will take you cannot have power again over you.
ambavyo vingekuchukua sasa vitakuwa na nguvu juu yako.
Bible says in Acts chapter 1,
Biblia sema katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza,
it says, and you shall receive power.
asema nanyi mtapokea uweza.
I'm about to finish now, so you better be attentive.
Niko karibu kumaliza, kwa hiyo nafaa uwe makini kwamba nanyi mtapokea uwezo
And you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you.
baada ya Roho Mtakatifu kuwajieni.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you believe in Jesus Christ,
Unapomwamini Yesu Kristo unapokea uweza ya kufanyika mwana wa Mungu.
you receive the power to become the Son of God. You cannot observe the power coming.
Hauwezi kutazama tu nguvu ikija.
Kingdom of God comes not with observation,
Ufalme wa Mungu hauji kwa kutazamwa, lakini unapokea imani.
but you receive faith. Amen. When you believe the word of God.
Amina. Unapoamini neno la Mungu.
Amen.
Amina.
You receive the faith when you believe the word of God.
Unapokea imani unapoamini neno la Mungu, na sio neno lolote tu,
And not any word, but the word as the scripture.
bali ni neno jinsi ambavyo maandiko yananena ukweli,
The truth. What God says in his word.
kile ambacho Mungu ananena katika neno lake na ndani ya watumishi wake,
And in his servants, and in his prophets, and in his apostles.
ndani ya manabii na mitume wake.
That's the word of God.
Na hilo sasa ndilo neno la Mungu.
And when you believe that, he gives you his spirit.
Na unapoamini hilo, anakupa roho wake.
And that's why he promised Isaiah saying, oh yes, I see the dry ground.
Ndio maana kaahidi katika Isaya na kusema, ndiyo ninatazama, ninaona nchi kavu, ninaona kiu, lakini subiri, sifuni Mungu, ninalituma neno langu,
I see the thirsty. But wait, praise God. I am sending my word. I am coming, Jesus says.
naja. Yesu akasema, Yesu ndiye neno, anakuja hata kutupitia sisi akiwa neno la Mungu.
Jesus is the word. He comes even through us as the word of God. So what will you meet in that day?
Kwa hiyo siku hiyo utakutana nini?
The word of the Lord.
Neno la Bwana.
Jesus was calling people to the word of the Lord.
Yesu alikuwa anawaitia watu waje kwa neno la Bwana.
You are thirsty on that side.
Ninyi mlio na kiu upande huo, njooni hapa, Nitawapa munywe, nitawapa neno ambalo mkishalipokea na kuamini inakuja kwa roho, inakuja na roho.
Come over here. I will give you to drink I'll give you the word, which when you receive and believe, it comes to the Spirit. Yeah, not all. Amen. The word of God comes with the Spirit.
Ndio neno la Mungu linakuja na roho, inakuja pia na uzima.
It comes also with life. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
It begins to decrease that which you have.
Inaanza kupunguza ile ulio nayo,
It begins to destroy that which you have.
inaanza kuangamiza ile uliyokuwa nayo, na inaanza sasa kukutawala.
And it begins to take you over. Within no time, the word of God is taking over your mind.
Kwa muda si muda, neno la Mungu linatoa nia yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Within no time, the word of God is taking over your heart, your soul, even your body.
Muda si muda, neno la Mungu linatoa moyo wako, linatoa nafsi yako, hata mwili wako.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And as he promised in Isaiah,
Na jinsi alivyoahidi katika Isaya, hapo atamwaga roho wake juu yako.
he then will pour his Spirit upon you. Praise God.
Sifuni Mungu.
And when you receive of his Spirit, because you have received of his word, he says again, he will then also pour his blessing upon you.
Na unapopokea roho wake, kwa sababu umepokea neno lake, akasema tena, kisha sasa atamimina baraka zake juu yako.
Somebody praise the Lord.
Na mtu amsifu Bwana.
Without the food, without the pleasure, even without the education.
Basi na chakula, anasa na hata masomo, amina,
Amen. You will still have the blessing of the Lord.
bado utakuwa na baraka za Mungu.
Somebody praise God.
Na mtu amsifu Mungu.
But even with the food and the pleasure and the blessing,
Lakini pia ukiwa na chakula, anasa na baraka,
and walking as a son of God,
kisha unaenenda ukiwa mwana wa Mungu.
you know, son of God walks as is led by the Spirit.
Unajua mwana wa Mungu anaenenda huku akiongozwa na Roho Mtakatifu.
Because you have the Spirit now.
Kwa sababu uko na Roho sasa,
The Spirit does not lead you to wrong places,
Roho hata kuongoza uende pasipofaa,
neither to do things which are unpleasant to the Father.
wala ikuongoze ufanye vitu visivyompendeza Baba.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Things which last for a season.
Vitu ambavyo vitadumu muda mfupi tu.
Amen.
Amina.
The Spirit leads the Son
Roho inamuongoza mwana katika njia za Mungu ambazo zinakuja na baraka.
in the ways of God that comes with the blessings. Praise God.
Sifuni Mungu.
Your life therefore will really be blessed
Maisha kwa hivyo sasa itakuwa yenye baraka
because you have received the Holy Ghost
kwa sababu umepokea Roho Mtakatifu na umempokea uzima wake
and you have received His life, which has come by His word.
ambao umekuja kwa neno lake.
If you had continued to read in Isaiah 12,
Kama ungezidi kusoma katika Isaya 12,
Bible says, now we shall come to the Lord with praise.
Biblia inasema sasa utakuja kwa Bwana kwa sifa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Because though he was angry with us before, he has taken away his anger.
Kwa sababu ijapokuwa alikuwa amenikasirikia, ameondoa hasira yake, na sasa tumefarijika.
And now we are comforted. Why? Because we've come to his presence.
Kwa sababu gani? Ni kwa kuwa tuko katika uwepo wake
And we are off the hook of the devil.
na tumeondoka katika mtego wa shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
If you people young and old alike
Ikiwa ninyi nyote mlio wachanga na wakubwa mnaofanana, muweke tumaini lenu katika neno hili, ndani ya Kristo Yesu,
will put your trust in this word, in Christ Jesus, in the words of the prophets and the apostles, God will pour his Spirit upon all flesh.
ndani ya maneno ya manabii na mitume. Mungu atamimina roho wake juu ya mwili wako na atakata kiu yote iliyo katika maisha yako na akutulize, aondoe hali zote za kuyumba yumba yumba na akupatie mwelekeo.
And he will quench all the thirst there is in your life and settle you down, take away all instabilities, and give you direction. You will not be the one being tossed to and fro,
Hautakuwa yule wa kusukuma huku na kule
seeking for pleasures that last for a while.
akitafuta anasa zinazodumu muda mfupi, bali Mungu atajaza moyo wako kwa furaha na akupatie afya njema, kwa sababu umepata neno la Mungu na hilo linakutosheleza.
But God will fill your heart with joy and give you health because you have found the word of God, and that satisfies you. Hallelujah. And will pour even the waters, the floods now to the dry ground.
Haleluya! Atamimina sasa gharika juu ya nchi kavu.
Even if you are dry with nothing, amen, God fills you up with more than enough.
Hata kama ulikuwa mkavu usio na kitu, amina, Mungu anakujaza zaidi ya kutosha.
And you don't just become full of water,
Na sasa hautajawa tu na maji ama umejawa tu na uzima.
but full of life. The water is life.
Maji ni uzima.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
But you even have more that you can give to others.
Bali utakuwa na mengi hata ya kuwapatia wengine.
And that's the Son of God
Na huyo sasa ni mwana wa Mungu
that has been flooded with the waters.
ambaye amegharikishwa na maji.
Jesus says, this is the one that gives you life eternal.
Yesu akasema, na hii ndiyo inayokupatia uzima wa milele.
He that has received of his Spirit
Yule ambaye umepokea roho wake, amepokea baraka zake na akapokea uzima wake ambao ni wa milele.
has received of his blessing, has received of his life, which is everlasting. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And it makes you very powerful.
Sasa inakufanya uwe na uweza mkuu.
There is no power more than the power of water.
Hakuna uweza ulio juu ya uwezo wa maji.
Hallelujah.
Amina.
It can sweep you.
Inaweza kukugarikisha.
Can you imagine now you have the fountain in you?
Unaweza tafakari sasa, unayo chemichemi ndani yako.
Fountain is ever clean,
Chemichemi siku zote safi,
but it also gives water to the others.
lakini inawapa maji wengine.
Praise God. You'll have life, like Jesus said,
Sifuni Mungu. Utakuwa na uzima jinsi ambavyo Yesu alisema,
and life in abundance.
uzima katika utele.
So a Christian, a child of God, a son of God, has life
Kwa hiyo Mkristo, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, ana uzima
and life.
na uzima katika utele.
A son of God has waters,
Mwana wa Mungu ana maji, maji yaliyo hai,
living waters, and have it in abundance because it's a fountain.
na anayo kwa wingi kwa sababu yeye ni chemichemi.
So you are powerful.
Kwa hiyo una nguvu.
You don't only have enough water for you,
Hauna tu maji ya kukutosha wewe peke yako,
but you can give to others too.
bali unaweza wapa wengine.
You cannot be changed.
Hawezi badilishwa,
Rather, you can change others.
bali unaweza badilisha wengine. Sasa hiyo sasa ndio nguvu yetu, na hiyo sasa ndio nguvu yangu.
That's our power. And that's my power. Doesn't matter how you come, I am still powerful.
Haijalishi jinsi unavyokuja, bado mimi niko na nguvu na naweza kukubadilisha.
And I can change you. That's how you should be, brethren.
Hivyo ndivyo unavyostahili kuwa, ndugu yangu.
You should not be hungry or thirsty
Haufai kuwa na kiu ama njaa ya hivyo vitu ambavyo nimewaonyesha, vitu vya ulimwengu.
for those things I've shown you. Things of the world. Whatever you need, it's in Psalms 84.
Chochote unachohitaji iko katika Zaburi 84.
The Lord will not deny any good thing to his children.
Bwana hata mnyima mtoto wake chochote kizuri.
Amen.
Amina.
Whatever good you need, you will get.
Chochote kizuri unachohitaji utapata,
But not at the expense of your soul.
bali si katika kwa gharama ya kupoteza nafsi yako.
Praise God, church.
Sifuni Mungu kanisa.
Praise God, church.
Kanisa, msifuni Mungu.
Not at the expense of the church reputation.
Sio katika gharama ya kuharibu jina la kanisa.
Whatever you're looking for, some of us have got.
Chochote unachotafuta baadhi yetu tumepata.
But do you have to soil yourself to get it?
Je, lakini itakubidi ujichafue.
Je, kwa nini?
Lakini je, ni kwa nini inakubidi ujichafue ili upate?
Huh? Praise God.
Kwa nini?
Saa zingine hata utakosa.
Sometimes you live and miss.
Let's love the Lord, brethren.
Wacha tumpende Bwana ndugu zangu.
Let's love the word of God.
Wacha tupende neno la Mungu.
Let our thirst for the things of this world be quenched.
Wacha kiu yetu kwa ajili ya vitu vya ulimwengu ikatizwe.
And the pleasures and these other things quenched.
Katika hiyo anasa na vitu hivyo vyote iweze kukatizwa kabisa.
Let God control what is good for you.
Wacha Mungu adhibiti kile ambacho ni kizuri kwako.
What is good for us, we shall have.
Yote ambayo ni nzuri kwetu tutapata,
Even in holiness.
hata katika hali ya utakatifu, na bado tutakuwa na furaha.
And still be happy. And you see, you can still be a man full of power and control
Na unaweza kuwa mtu aliye na nguvu na mwenye anadhibiti
and unmoved by these things
na ni mtu asiyesogeshwa na vitu hivi, ikiwa una roho wa Mungu.
if you have the Spirit of God. That's why we should be filled with the Holy Ghost, the Bible says.
Ndio maana twafaa kujazwa na Roho Mtakatifu, Biblia yasema hivi.
That's what quenches all things.
Hiyo ndiyo ile ambayo itakatiza vitu vyote.
You overcome all things, young people, through Christ Jesus.
Vijana, mnashinda vitu vyote kumpitia Kristo Yesu, kupitia kwa Roho Mtakatifu.
By the Holy Ghost. Put yourself in the Word of God and pray.
Jiweke ndani ya neno la Mungu na katika maombi na katika Roho.
In the Spirit. People will wonder how you even passed puberty or adolescence.
Watu watashangaa ulipitaje hiyo hali
It's the Holy Ghost.
ya kubalehe. Ni Roho Mtakatifu ilikuwezesha.
It's the Holy Ghost.
Ni Roho Mtakatifu.
People will wonder how you overcame the youthfulness.
Watu watashangaa jinsi ulivyopita hali ya ujana.
It's the Holy Ghost.
Ni Roho Mtakatifu ilikuwezesha.
That's what quenches all things.
Hiyo ndio kile ambacho inakomesha vitu vyote.
That's what Jesus said. It's eternal life.
Hiyo ndio ile ambayo Yesu akasema ni uzima wa milele.
That's what Jesus said, if you receive,
Hiyo ndio Yesu akasema ukipokea.
He told the woman, if you knew the gift of God,
Alimwambia yule mwanamke, kama ungalijua karama ya Mungu, ungeomba, ungeitisha.
you would have asked. You would have asked. Praise God.
Amina.
And that's why this church should be different from others.
Na ndio sababu kanisa hili lafaa liwe tofauti na yote, kwa sababu tunao manabii na mitume na tunayo Roho Mtakatifu ambayo inakuongoza kwa vitu vyote.
Because you have the prophets and the apostles. And you have the Holy Ghost that leads you through all things. Where do you put the Holy Ghost and you are left to be tried and you fail?
Unaweka wapi Roho Mtakatifu? Unawacha wapi Roho Mtakatifu ili ukajaribiwe na uanguke?
Amen. Where do you put the word of God, which Jesus says you should believe?
Amina. Je, unaweka wapi neno la Mungu ambayo Yesu anasema unafaa kuamini?
Those are your anchors, brethren.
Hizo sasa ndio ile ambayo, hizo ndizo nanga zako zinakushikilia.
Even if I was in the sea the other day,
Nilikuwa baharini siku juzi.
and I was studying the Word of God even in my journeys,
Nilikuwa nasoma neno la Mungu hata katika safari zangu ndani ya nia yangu.
in my mind. So I asked the captain,
Nikamuuliza yule nahodha,
what keeps the boat there in the middle of the ocean, even if there are waves?
ni nini inatunza bahari hapo katika, inatunza meli katikati ya bahari hata kukiwa na mawimbi?
Said, there is this anchor,
Nasema kuna nanga, inaitwa nanga.
and it is thrown there.
Na
And
inaachiliwa humo ndani.
so even if the boat here, there is waves, there is wind, it doesn't move. It shakes just like this.
Hata kukiwa na mawimbi na kuna meli hapo, inasonga tu, inasonga songa tu hivi.
Amen.
Amina.
And it never moves.
Lakini haiondoki.
That boat should be us.
Hiyo meli sasa inafaa kuwa ni sisi.
Even if the storms come, whatever.
Hata mawimbi yakija, dhoruba ije.
Praise God.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You should be found
Unafaa upatikane
with the anchor.
ukiwa na nanga, umeshikiliwa.
And our anchor is the Word of God.
Na lile linalotushikilia ni neno la Mungu.
It is the Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
The Word and the Spirit is all you need, brother.
Neno na Roho Mtakatifu ni yote unayohitaji ndugu yangu.
You will not also discover these problems people talk about.
Hautapatana na hizi shida ambazo watu wananena kuhusu.
Utakuwa haraka mkubwa haraka hata ushangae.
You will grow up very fast and you will even wonder.
Praise God.
Sifuni Mungu.
God sent Jesus
Mungu alimtuma Yesu akamwokoa yule mwanamke Msamaria
and saved the Samaritan woman and he gave her the word.
na akampa neno.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And remember, when she ran to the city of Samaria, what did she tell the people?
Nakumbuka alipokimbia kwenda katika mji wa Samaria, aliwaambia nini watu?
Come and see a man that has told me.
Aliwaambia, njooni mumuone mtu ambaye ameniambia.
Jesus didn't give something. He told, he spoke the word.
Yesu hakupeana jambo, alinena neno, alimwambia
The power of the word of God.
nguvu za neno la Mungu
And the belief
na kuamini
that you receive.
ndipo utakapopokea.
Na ile imani ambayo unapokea
Na ile imani ambayo unapokea through that word.
kupitia hilo neno. Trust this word of God.
Amini hili, tumaini hili neno la Mungu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And be filled with the Spirit.
Na ujazwe na Roho.
That's why when you come to church, it's an opportunity to be filled with the Spirit.
Ndio sababu unapokuja kanisani ni fursa yako ya kujazwa na Roho.
Even in singing and praising God, do it with your heart.
Hata katika kuimba na kumsifu Mungu, fanya kwa moyo wako.
You are enriching your soul.
Unakuwa unatajirisha nafsi yako.
Shout, pray, cry, and be filled with the Holy Ghost.
Paza sauti, omba, lia na ujazwe na Roho Mtakatifu.
David, when he was praising the Lord,
Daudi alipokuwa akimsifu Bwana,
God filled him up with his Spirit.
Mungu alimjaza kwa Roho wake.
Sang until the clothes were off.
Aliimba mpaka nguo zikaanguka.
Some people were ashamed,
Baadhi ya watu wakaaibika,
but the soul of David was rejoicing.
lakini nafsi ya Daudi ilifurahia.
He got more of the Spirit of God.
Alipata mengi, alipata wingi wa Roho wa Mungu.
When people were listening to the Apostle Peter preach,
Wakati watu walipokuwa wakimsikia Mtume Petro akihubiri katika nyumba ya Kornelio,
the house of Cornelius, Bible says while he yet spake,
Biblia inasema alipokuwa ngali akinena, watu wakajazwa na Roho.
people got filled with the Spirit. That should be you.
Hiyo inafaa kuwa wewe.
That should be you, young people, you children of God.
Hiyo inafaa kuwa ninyi vijana, watoto wa Mungu.
Take the praises and the listening of the word Seriously.
Chukua sifa na kusikiliza kwa neno la Mungu.
That's where you receive your life.
Hapo ndipo utapata uzima wako.
That's your anchor.
Hiyo sasa ndio ile inayokushikilia.
That's why in the whole of my life,
Na ndiyo sababu kwa maisha yangu yote
attending church or meetings is very important to me.
kuhudhuria kanisa na mikutano ni muhimu sana kwangu, ni hali ya kufa na kupona.
It's death and life. Because that's where my strength is coming from.
Kwa sababu hapo ndipo napopata nguvu yangu.
That's where my breath is coming from.
Hapo ndipo napopata pumzi yangu.
That's where I'm getting strengthened, the anchor of my life.
Hapo ndipo napotiwa nguvu na maisha yangu inashikiliwa.
I get filled with the Holy Ghost when I'm in the church.
Ninajazwa na Roho Mtakatifu napokuwa kanisani.
That's what keeps me going.
Na hiyo ndiyo inayonitunza nizidi kusonga mbele.
The Word of God and the Spirit.
Neno la Mungu na Roho wa Mungu.
That satisfaction quenches all things.
Huko kutosheka kunakomesha vitu vyote.
And it's only word and spirit.
Na ni neno tu na Roho Mtakatifu.
That's the water of God.
Na
That's the water of the Lord.
hiyo sasa ndiyo maji ya Bwana ambayo Yesu aliwaitia watu.
Which Jesus called people to. Hii ingine ni sawa, unaweza pata mali yote ni sawa na Bwana atakupa.
You can get everything, all the riches, and the Lord will give you.
Atakupa kwa sababu pia hii neno na roho inakuja na baraka vile tumesoma.
He'll give you because this word and the Spirit comes with blessing, just the way we've read.
Sometimes you look for the blessing in the wrong place, not knowing if you will get the word and the spirit, the blessing is on top of you.
Wakati mwingine unatafuta baraka kwingine bila kujua ya kwamba ukipata neno na Roho umepata baraka.
Na hizi vitu zote utapata.
And all these things you will get them.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Start with, and Jesus said, seek ye the kingdom of God first, and all this shall be added.
Na Yesu akasema mtafuteni ufalme wa Mungu kwanza na hayo yote mtaongezewa.
Praise the Lord. Get the word, get the spirit.
Sifuni Mungu. Pata neno, pata Roho Mtakatifu, nazo baraka zitakuja.
The blessings come. The additions, they follow.
Maongeo yatakuja.
Baraka zinafuata.
Baraka zitafuata.
And I was in Malindi last week.
Nilikuwa kule Malindi wiki iliyopita.
So as I finish, I want to tell you, even God's people can still be happy and enjoy things.
Ninapomalizia nataka niwaambie, watu wa Mungu bado wanaweza furahia na kufurahia vitu.
You don't have to look for a shortcut.
Haikubidi utumie njia ya mkato.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
You can still enjoy things.
Bado unaweza kufurahia vitu.
Sometimes at no cost, because God makes way for you.
Wakati mwingine bila kulipa chochote, maana Mungu ana